Mtazamaji, katika makala yetu kuhusu Ifahamu China tunaangazia maonyesho ya kimataifa ya uagizaji nchini China almaarufu CIIE ya mwaka wa 2024 yanayoendelea mjini Shanghai, ambayo yamevutia kiwango cha kihistoria cha ushiriki katika mwaka wake wa saba na kuendeleza urithi wa maonyesho haya kama ishara ya mfano mpya wa maendeleo ya China na jinsi bidhaa ya kimataifa inayoshirikishwa duniani. Tazama.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka wa 2018, CIIE imekuwa jukwaa muhimu kwa bidhaa, teknolojia na huduma mpya kutoka kote ulimwenguni, ikiwa ni pamoja na vyakula, bidhaa za kilimo, magari, vifaa vya matibabu na bidhaa za afya. Kwa miaka 6 iliyopita, thamani ya mikataba iliyokusudiwa kufikiwa kupitia maonyesho haya imefikia dola za Kimarekani bilioni 420. Mwaka huu CIIE imekaribisha nchi 152, mashirika ya kimataifa na waonyeshaji 3496 kutoka nchi na maeneo 129, huku eneo la maonyesho likifungua zaidi ya mita za mraba 420,000 kwa waonyeshaji 297 kutoka kwa kampuni zinazoorodheshwa katika Fortune Global 500. Mwaka huu umeweka rekodi mpya kwa ushiriki wa viwango vya juu katika historia ya maonyesho hayo. Rebeca Grynspan, katibu mkuu wa mkutano wa Umoja wa Mataifa wa biashara na maendeleo UNCTAD, ameelezea umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa kupitia maonyesho haya kwa kuzingatia kuwa CIIE inachochea biashara, ushirikiano wa kiuchumi na mshikamano wa dunia.
China is one of the world's largest economies and consumer markets, and by far the largest exporter. How and what China exports and how and what China imports can have dramatic effects in places even very far from its shores. China's imports and exports have also an important impact in the global south and the opportunities of trade to diversify their economic structures.
Aliongeza kuwa maonyesho haya yana mchango wa moja kwa moja katika kuimarisha fursa za biashara na kubadilishana utamaduni. Ngozi Okonjo-Iweala, mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara duniani WTO, amesisitiza kuwa China inachukua jukumu muhimu katika kuimarisha na kurekebisha mfumo wa biashara ya kimataifa.
China is well known for being the world's largest merchandise exporter, accounting for 3.38 trillion US dollars in 2023. But it is also the world's second largest importer of goods, with imports valued at about 2.56 trillion US dollars. In addition, China ranks as the second largest importer of services, with services imports reaching approximately $549 billion, as alongside its status as the fifth largest exporter of services, with exports valued at around $380 billion.
Aliongeza kuwa China ina nafasi ya pekee kuonyesha uongozi na kujenga uwazi zaidi kuhusu sera zake za viwanda na ruzuku. Mbali na hilo, zaidi ya bidhaa, teknolojia na huduma mpya 400 zinazohusisha akili bandia, vifaa vya kuendesha vyenyewe na teknolojia za mabadiliko ya nishati zinawasilishwa mwaka huu. Kwa mujibu wa waandalizi, maonyesho hayo pia yamevutia vyombo vya habari zaidi ya 400 vikiwemo vituo vya habari vya kimataifa 220 ambavyo vinaripoti na kufuatilia tukio hili kubwa la biashara na ushirikiano wa kiuchumi kote duniani.